Festival ndani ya Morogoro mwaka 2018, na huu ndo msimu wa kwanza kabisa ndani ya Morogoro. Linah, mambo?
Poa, mambo.
Naomba uizungumzie Wasafi Festival, na maana umetoka sasa hivi stejini kuperform.
Yes.
Naomba uizungumzie kwanza Wasafi Festival ndani ya Morogoro.
Okay, kwanza kabisa nishukuru timu nzima ya WCB. Wamefanya kitu kikubwa sana. Na unajua kitu kama hichi ambacho kimetokea, wewe mwenyewe umeona nimeua baba. Sure. Au usininyimie nani yangu. Nimeua na kwa mtu kama mimi ambaye nimekaa almost miaka 2 kimya, kurudi kwa vibe hilo sio kitu kirahisi. Na namshukuru Mungu kwa timu nzima ya WCB kwamba wamegundua kwamba okay, kumbe bado tunaweza tukafanya jambo na bado kumbe mziki mtamu ukaendelea, kwa sababu mimi ni mburudishaji, mimi ni msanii, naimba mziki mzuri ambao mashabiki wangu wanapenda. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kuwashukuru WCB, kumshukuru Diamond Platnumz kwamba amefanya jambo moja kubwa sana, jambo konki sana.
Linah, wewe ni msanii mkubwa sana.
Yes.
Tukizungumzia Linah, kwa experience yako kwa matamasha mengine, kuna tofauti gani kati ya Wasafi Festival na matamasha mengine ambayo umeshawahi kuyafanya?
Da, mwanangu, hilo swali ni gumu lakini ni rahisi kwa vile mimi ninachoangalia ni jinsi gani ambavyo kazi zinapigika mwanangu. Tunapiga kazi fresh, yani show show yani.
Na vipi kuhusu kwenye swala zima la malipo, labda ukilinganisha na matamasha mengine ambayo yamepita?
Blaza, mimi nafanya show kokote. Kokote, mimi nachoangalia maslahi. Kwa hiyo siwezi kutofautisha. Hata kama kwingine nilipiga nikapewa hivi nimeridhika fresh. Si ndio maana nilipiga?
Okay, sawa.
Yes.
Nisiwe mnafiki, mimi Linah nakuona hapa live kabisa ni mzuri.
Asante.
Au sio? Lakini kuna picha ambazo zinaendelea kutrend sasa hivi mitandaoni zikionyesha kama wame nani hivi Linah makeup mara Linah hivi, unazungumziaje hilo swala?
Ndo kama nilivyosema mwanzo kwamba unajua kuna reality. Reality mtu hawezi kusema eti reality si live. Live ni kwamba mtu akuone hivi face to face, yani mtu bee. Unajua ndio ataelewa. Lakini mtu eti akikuona eti reality umepigwa picha una move. Kwa mfano mimi hapa naongea, naweza nikasema ha, ukanipiga picha niko ha, mdomo umekaa hivi. Kwa hiyo huwezi ukasema hiyo ni reality. Umeelewa sio? Kwa hiyo yani watu waache hizo mambo. Yani waache, yani kumjudge mtu wakati mtu hujui kwamba huyu mtu yuko vipi, hujakutana naye live. Kwa sometimes naweza nikasema ni haters tu, chuki tu.
Okay, neno moja kwa Diamond Platnumz.
I love you my brother. Mwah, yani keeping the good music alive. That's Watanzania wote nawapenda, nahitaji mzidi kunisupport kwa sababu mimi leo hii nisingekuwa hapa, nisingeamka tena kama sio nyinyi mashabiki zangu.
Neno moja kwa Tanzania.
Halo.
Okay, shukrani.